Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo ambalo mwanadamu analifanya na si katika jambo linalopendeza ni pale unapomuona mwanadamu mambo yake yakiwa yako sawa, mtu huyu hajishughulishi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale anapofikwa na matatizo na shida zake, akawa yeye ni mwenye kujikaribisha sana kwa Allah na kumwomba sana Allah, akitaraji kuyapata mambo yake kwa wakati ule anaohitaji. Haya ni makosa. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shadaidi wal kurbi, yule anayependa kujibiwa dua zake na Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokuwa na shida na dhiki, falyukthir dua fil rakhai, basi mtu huyu akithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokuwa na raha. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, mwanadamu unatakiwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, umtukuze Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, unapokuwa na raha na unapokuwa na shida, nyakati zote mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi yetu watu hawamkumbuki Allah, hawaswali, hawafanyi ibada mpaka wanapokutana na matatizo. Haya ni makosa. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelekeza kwamba ikiwa twapenda kujibiwa dua zetu na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida na matatizo, basi kipindi kile tutakachokuwa na raha tujiweke karibu katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumwomba yeye na kuwa karibu kumwabudu yeye katika kipindi cha shida na katika kipindi cha raha. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.